Ikiwa kuna vitu havijakaa sawa, ina maana unawacheleweshea. Na hawa wakicheleweshea, mjue kwamba hawana tena mishahara. Wasipokuwa na mishahara ndo wanatarajia hii mafao ndo yawasaidie. Kwa hiyo tusikubali sisi tukawa sehemu ya kuwakwaza. Mjue na nyinyi ni wastaafu watarajiwa. Lakini hata kama sio wastaafu watarajiwa, yani ijulikane tu ni kwamba unatakiwa utende haki kwa kufanya kila kitu ipasavyo ili huduma ziweze kupatikana ndani ya muda sahihi kama ulivyokuwa umepangwa. Sasa zimeonekana kuna taasisi zinafanya makosa mengi. Kuna nyingine kwanza hazipeleki baadhi ya michango, nyingine zinapeleka kwa kuchelewa, nyingine zinapeleka pesa ambazo hazibalance, na yenyewe ni shida wahasibu. Na nyingine wanapeleka bila kuweka details. Sasa mnawapa kazi watu wa ZSSF waanze kuingiza mtu mmoja mmoja manually mpaka wamalize watu wa taasisi nyingine watu 7,000 ngapi. Yani hii kazi ilikuwa ya kwenu. Kwa sababu kuna njia rahisi hii, ukishatengeneza Excel sheet yako mara moja ikawa imeweka zile details zinazotakiwa, jina, mshahara, ina maana kiwango chake cha mchango anachotakiwa kuwasilishiwa, namba yake sahihi pia ya ZSSF. Nyinyi mkiingia kwenye web pale mkaweka hivi vitu vinaenda kule ndani ya muda mfupi sana, kila mmoja mtumishi mchango wake unakuwa umeshaenda umewasilishwa. Sasa msipofanya hivyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo niwaombe sana yeyote kati yenu aliyopangiwa, maana sehemu nyingine labda wanapangiwa maafisa rasilimali watu, sehemu nyingine wanapangiwa wahasibu, kutengeneza ile Excel sheet hata kama itakuchukua siku moja, mbili, tatu, lakini ukishafanya mara moja ndo umefanya. Labda mpaka tena mshahara uje ubadilike, ina maana viwango vile vya michango na vyenyewe vitabadilika. Basi kama hujafanya, hebu chukua muda ukafanye hilo zoezi kwa usahihi. Kama huna uhakika linafanyaje, waombeni, watawasaidia format iweje, likae vizuri, halafu mkiposti basi inakuwa imerahisisha sana hiyo kazi. Ukifanya mara moja unaitumia hiyo hiyo mpaka mshahara utakapopanda, kwa sababu umepanda mwaka jana, hatuna uhakika utapanda tena lini, lakini hata ukipanda, kwa sababu zile ni formula, ina maana ukiweka vile viwango, yani ile kazi ya kuingiza majina na nini itakuwa pia na wewe ishakupungukia. Ni kuweka tu mshahara mpya, ina calculate mafao ya michango yaendeje, basi maisha yanaendelea. Sasa niwaombe na kuwataka, kama mlikuwa hamjafanya, hebu hilo mkafanye, kwa sababu kwa kutokufanya hivyo linaleta shida sana. Wenzenu mafao yao yanakuwa haendi vizuri, na wakati mwingine kwa kutofanya hivyo inawezekana hata la kwako mwenyewe, sina nyinyi michango yenu inaenda huko pia ikawa haiwekwa kwenye details hizo, ikawa shida. Na wakati mwingine kama umeweka namba nyingine zinajirudia, nyingine zimekosewa, inasababisha wakati mwingine michango ya huyu inaenda kwa yule. Sasa na yenyewe inakuwa ni shida. Kwa hiyo hebu take your time, ukishatayarisha verify, muombe hata mwenzako afanye jicho la pili kuangalia. Unajua hapa tunazungumzia maslahi ya watu, tunazungumzia fedha za watu. Kwa hiyo inalipa kuchukua extra time kujaribu kuverify zile taarifa ziwe sahihi. Inakuwa na shida sana baadaye mtu huko halafu aanze kutrace back, sijui mchango gani ilikosea wapi, eh? Tufanye haya mambo kwa usahihi wakati tunapoyafanya hata mara ya kwanza tu. Ukishamaliza kufanya, muombe mwenzako, hebu nisaidie kuangalia kama kuna makosa yoyote kabla ya kuweza kuzipost. Tukifanya hivyo utasaidia sana kwa kweli, na naamini watu wote watakapokuwa wanastaafu basi mafao yao ndani ya wiki mbili watayapata na wataanza na wenyewe kuenjoy maisha kama nyinyi au kama sisi ambao bado tuko makazini. Sasa sio siku ya hotuba kwa sababu ni nusu siku tu, nusu siku tu ya mafunzo. Nilisema nije nitoe msisitizo wa hili jambo. Ni muhimu kuliko mnavyofikiria. Mtu akishastaafu, unajua kwanza hata saikolojia yake kidogo sio sawa na ya kwako wewe ulioko kazini.
Ile income ya kawaida ikikata, usimfrustrate kwa kweli. Umri umeshaenda, ana stress zake tayari za kufikia umri huo, usimuongezee nyingine kwa sababu tu hujafanya kazi yako ipasavyo. Tumekubaliana jamani? Hizi sauti ni kama za 25% tu ndio wamekubaliana. Tumekubaliana. Hapo sasa naona kweli tumekubaliana angalau kwa 80% kama ya TEHAMA mnavyotumia nyinyi sasa hivi. Sasa mkurugenzi mwendeshaji, kwa sababu tumesema mpatiwe haya mafunzo ili tusiwalaumu basi kabla hamjapata. Inawezekana hamfanyi usahihi kwa sababu hamjapata mafunzo. Nilimuuliza mafunzo umewafanyia? Akasema tulishai kuwafanyia. Nikamwambia rudia, kwa sababu inawezekana uliwafanyia sio waliopo. Ni mafunzo lazima yawe endelevu. Watu wanabadilishwa, wanahamishwa, anaenda wizara nyingine, kaja mwingine. Kwa hiyo kama uliyafanya miaka miwili au mitatu iliyopita, inawezekana uliomfanyia hayupo tena, ni mwingine, si ndio? Kwa hiyo uendelevu wa mafunzo huu lazima ufanyike. Lakini sasa baada ya mafunzo haya, yoyote ambaye atakuwa hafanyi kazi yake ipasavyo, hebu tupate taarifa zake. Najua hata Mwenyezi Mungu hakuwapa adhabu watu duniani kabla hajawaletea mitume kuambia usahihi wa mambo uweje. Lakini baada hapo gharika zilikuwa zinakuja, siwatishi, yani najaribu tu kueleza uhalisia. Tunakuja kwenye yale yale masuala ya nidhamu. Kwa sababu kama umeshapata mafunzo ipasavyo, unatakiwa ufanyeje? Usipofanya manake inakuwa nini? Hutaki. Kama hutaki manake nini? Uperform kama tunavyokusudia. Ukienda kwenye jadwali kule non performance pia ni kosa kiutumishi wa umma. Kwa hiyo unatakiwa uchukuliwe tu hatua na usimlaumu mtu baada ya kwamba tumeshakufundisha unatakiwa ufanye hivi, halafu ukaamua tu kwa ukaidi, mimi sitaki, nitafanya kama ilivyokuwa. Si ndio walivyokuwa wanasema ukiambia jamani tufanye hivi, wanasema sisi wazee wetu mbona walikuwa wanafanya hivi. Sasa ukisema mbona sisi zamani tulikuwa hatuweki hizo details, mambo ya Excel sheet hayo tulikuwa tufanye, sisi tulikuwa tunafanya hivi, nitaendelea hivi. Baada ya mafunzo haya niseme tusilaumiane kama mtu atakuwa amekaidi kwa makusudi. Ni angalizo, ni angalizo. Kwa hiyo mamlaka zenu za nidhamu zipo, lakini mkurugenzi, hili nimesema uniletee kwa sababu mimi kisheria utumishi wa umma naweza nikawa mamlaka ya nidhamu hata na nyinyi huko huko mliko. Mimi kama mkuu wa utumishi wa umma sitaki utumishi uharibike mikononi mwangu. Kila mmoja achukue hatua, kila mmoja afanye kazi ipasavyo. Unajua inafurahisha na yani hata wewe mwenyewe ikufurahishe kwamba umefanya kazi zako inavyostahiki. Si mnajua ile wanaita nini? Organization structure, miundo ina vibox. Sio mkurugenzi mwendeshaji kama pale ZSSF kuna level wakurugenzi, vibox vile. Na wewe una kibox chako hapo ulipo. Sasa kama kibox hicho wewe unapwaya, maana yake nini? Tukushushe cha chini yake. Hebu jitahidi kwenye kibox chako jaa, yani mpaka pawe pamebana, tuseme huyu hichi hakimtoshi, hebu tumtafutie cha juu. Kwa sababu utalaumu wenzako, huyu tena mimi nimeanza kazi zamani kabla yake, lakini yeye kapanda. Kupanda hatuangalii tu wewe una miaka mingapi kazini, lazima tuangalie na performance, tunaangalia na tabia. Tumeshikia watu wanaenda kufanyiwa vetting. Sasa usifikiri performance yako pekee ndio itakuvusha, hata tabia zako. Wewe ukiwepo pale kazini, wewe na wenzako ni mgomvi tu, au wewe unaunganisha wenzako, kwa sababu kama unapewa nafasi ya uongozi alafu wewe ni mtu wa kuvunja mahusiano, yani unajenga kuta badala ya madaraja watu wavuke, Nafasi inakuwa haikufai, pamoja na kwamba performance wise uko vizuri.